A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqhayya Bint Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Ruqhayya, hakuna yeyote anaweza kukudhuru kwa sababu nimemleta ndugu yako Nasir kwako kufungua ukweli kutoka kwangu. Hakika mimi ndiye Mungu wa kweli, hakuna Mungu isipokuwa mimi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe ni shahidi wangu na ninakuhakikishia sitakuacha. Wakati ninamleta Nasir kwako, mimi Allah nimempa ndoto kuwa atakuja mahali pako, na hilo nimelithibitisha kutokea sasa hivi. Hakika enyi waja wangu, tubuni kabla sijaleta adhabu. Enyi waja wangu, nimekuja kuleta habari kwa mara ya mwisho. Weka kiapo cha utii kwa Muhammad bin Abdullah kwa sababu ya rahma yangu. Kama si kwa rahma yangu, nisingesema kuwaokoa watu wote wa Muhammad katika zama za mwisho. Waambie watu wote wafanye kiapo cha utii. Nitawaweka nyote mstari wa mbele kwenye siku ya Kiyama, kwenye safu ya mashahidi. Hao ndio watu wa kulia na wa kushoto wale waliokanusha, wale wanaodharau na kunilinganisha mimi Allah na viumbe vibaya zaidi duniani. Kama wasaidizi hawatachukua neno langu na hawatatubu, mimi Allah nitaleta adhabu baada ya kuwasili kwa Nasari. Mimi Allah nimemwita Nasari kutoka sehemu yake ya mbali kuwarekebisha wasaidizi wanaochukia, wenye husda, fitna na wanaofanya uharibifu duniani. Nimemleta Nasar, ndiye khalifa mwanzilishi wa Bani Tamim, ili nyote mpate kuzingatia ukweli niliowafunulia. Mtu aliye mbali amekuja katika ukweli, na nyinyi mlio karibu mnafanya uharibifu duniani. Mnapotosha watu kwa fitna na kuwachochea ili ujumbe wangu usiwafikie watu wa Muhammad. Na nyinyi mko katika njia ya Dajjal. Ninawaarifu kwa mara ya mwisho kwamba mimi Allah ninawaleta kwenye ukweli. Ni nani kati yenu anayeupokea ujumbe wangu na kusambaza kama Kasim? Na Ruqhayya pekee ndiye shahidi wangu, na wale walio pamoja naye ni mashahidi wangu. Na mtu wa Bani Hashim kati yenu alichukua kiapo cha utii, na mtafikia kitabu changu cha dhahabu na kupata shahada. Fungueni Suratul Al-Hujurati aya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, na ingekuwa wamesubiri mpaka utoke kuwaona ingekuwa bora kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwenye kurehemu. Ninaleta ukweli huu kwa kuwasili kwa Nasari. Naombeni mwongozo wangu kwa subra na umakini, na mtapata wokovu. Someni ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghfir kabla hamjaomba mwongozo kutoka kwangu. Na mimi ndiye Mungu wa kweli, Allah, sio Mungu mliyemzua, na nyinyi mko katika upotovu na shirki. Ndivyo nilivyosema. Na Hafsa ameandika, na yeye ni shahidi wa kuwasili kwa Nasar. Hafsa ataona ukweli kutoka kwangu, Mungu mkuu, kutokana na unyenyekevu wa Nasar. Hakika nimemwalika pamoja na wale 313. Na Khadija ni shahidi wa ukweli wa Ruqhayya. Hakika wao ni watu wanaoniamini mimi, Mungu wao mkuu. Na Nasar pamoja na Mariam ni mashahidi wangu juu ya ukweli wangu wa kumleta kwa Ruqhayya. Na wao ndio watakaofanya kiapo cha utii kwa Kasim pamoja na 313 wangu, wakati kazi ya mashahidi wangu itakapokamilika. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hakika waja wangu wanaojidhulumu hawana nguvu wala uwezo isipokuwa kwa msaada wangu, na nitawalipa kwa wema pia. Al-Baqara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghfir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.